Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo tuko upande wa kifamilia zaidi, na hapa mbele yangu ninaye mama yake Nandy pamoja na baba yake. Kama unavyojua, wamekuwa wakimsupport kwenye mziki toka siku ya kwanza mpaka leo, na leo tumepewa fursa ya kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na mziki wa Nandy na maisha yake kwa ujumla. Maisha ya vijana wa mziki, hasa watoto wa kike, kunakuwa na changamoto nyingi, na hizi zinatokea kwa sababu labda ni issue za wivu, labda za mahusiano na nini, kwa sababu hivi vinatokea hivi vitu ya sasa ni wivu na chuki, kama na mtu anataka kuharibia. Mmewahi kufikiria kumshauri Nandy aolewe na yeye afanye maisha yake kama mziki ameshafanikiwa hilo, ama hamjawahi kufikiria aolewe sasa, atafute mwanaume aolewe kabisa?
Afanyeje? Hapana. Nandy sasa hivi hatua aliyofikia, unajua starehe nzuri ni ile hata unakwenda kwa bwana una kipato unacho, mtonyo upo. Umeelewa? Mkifika pale ukutana na mtonyo wa mume na wa kwako mnasaidiana. Kwa hiyo Nandy sasa hivi ndio hela inaanza kuwa tamu. Anatakiwa atafute pesa kwanza, ajijenge, katupatia si mjengo, tunahitaji apate mjengo wake, awe na maisha fulani. Mambo ya familia yatakuja, lakini kwa sasa hivi bado hatujawa na hilo wazo. Lakini sisemi kwamba sasa hivi akisema ana mchumba namwambia hapana, a. Lakini sijasikia, yani hajaniambia mama mimi na mchumba nataka sasa hivi yeye ni kazi kazi.
Hajawahi kukwambia ana mchumba lakini?
Hajani mchumba hivi, mchumba maana yake nini? Mchumba si yule ambaye una
Ametambulisha nyumbani kabisa kiheshima na adabu,
kiheshima kwamba hapo tena utasikia huku huyo sio mchumba huyo. Mimi nataka yule ambaye atakuja nyumbani namjua kwamba mimi mama sasa ndio niko na Nandy. Na hiyo bado, hiyo bado kwa hamu kabisa, hata mimi nitafurahi.
bado haijafika, tunaisubiria kwa hamu. Okay, labda kwa ujumla sasa tukizungumzia Nandy hatuwezi kumwacha kumtaja Ruge Mutahaba. Labda kama mama, kwa sababu Nandy alihangaika huku na kule, hakuna leo ambao alitaka kumshika mkono. Una neno gani kwa Ruge ambaye anaumwa kwa sasa?
Yani nikizungumzia habari ya Ruge, Ruge ni mwanangu, ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu, haswa kwa ushauri ya mambo madogo madogo, pia ya Nandy na nini. Lakini yeye ndo alisababisha mpaka Nandy akafikia hapo alipo. Kuna vitu vingi sana vimepita hapa katikati. Lakini mtaongea maneno 10 na Ruge atakuambia maneno mawili ambayo ukiyafuata yanakuwa ni maisha, yani ni msingi wa maisha yako. Na Nandy naye mafundisho alikuwa anapata kwa Ruge ndio amemsababisha Nandy akawa Nandy mpaka leo. Na Nandy umeona sasa hivi pamoja kwamba Ruge labda kidogo amepumzika kidogo, lakini anafata maadili aliyofundishwa na Ruge ndio ambaye anatembea nayo mpaka leo. Nadhani akiendelea hivyo atafika mbali. Na tunamshukuru sana Ruge. Tunamshukuru sana sana sana. Yaani shukrani mpaka inafikia mahali hatuwezi tena tushukuru, tufanyeje? Lakini tunamwombea Mungu arudi vizuri ili watu waendelee na kazi. Kwa sababu najua ni mtu ambaye ameshika watu wengi. Kwa hiyo tunataka aje ili aendeleze gurudumu lake aliloliacha nyuma. Kabisa.
Na Ruge pia alishawahi kujaga nyumbani kwa namna moja.
Ruge kuja nyumbani hapana. Sema tuko tunapigiana simu mambo ya kiofisi na nini hivyo. Kitokea shule, mama niko busy nitapita tu, lakini hajawahi kufika nyumbani.
Labda tuzungumzie kwa baba Ruge, naye pia naweza kusema kwamba ni kijana ambaye amewasaidia wengi sana kwenye tasnia ya muziki. Mara nyingi waga hata ambacho sio thamani waga nakionaga thamani kwa jicho la baadaye, na mara nyingi matokeo yamekuja kutokea kwa wasanii wengi sana. Unazungumziaje kwa Nandy jinsi alivyomshika mkono akitoka, ilikuwa ni kwenye mashindano, alikuwa kwenye mashindano ya Nigeria toka nafasi ya pili, lakini akawa bado na hang, hajapata sehemu ya kumshikilia.
Mashindano ya Nigeria. Ni kweli.
Hii unaizungumziaje kama baba?
Kwa kweli siwezi sijui nisemeje kuhusu Bosi Ruge. Kwa kweli Bosi Ruge ndiyo kioo katika mafanikio tuseme ya Nandy. Mpaka hapa sasa hivi alipo ni mkono wa Ruge kwa kweli. Sababu yeye ndiyo aliyemchukua akampeleka THT. Yeye kule ndo kipaji cha Nandy kilipokuanza kuonekana kule THT kwa kweli. Na kwa kweli Ruge namuombea apone tu haraka aweze kurudi kwa kweli, kwa sababu ametusaidia sana kuhusu mtoto huyu. Kwa kweli namuombea sana. Yeye ndio aliyemfanya Nandy mpaka sasa hivi ndo amekuwa yuko juu sana sababu ya ushauri wake kwa kweli. Mimi in such tumezungumza tu kwenye simu, tuna wakati ule akiwa yuko na Nandy tunasalimiana nini, lakini alikuwa ananiambia tu sio na wasiwasi, mtoto yuko salama, kwa hiyo wewe mwache afanye kazi. Kwa kweli, kwa namuombea sana.
La mwisho, Kwa ujumla kuhusiana na mziki, ushauri kwa binti sasa hivi, sababu safari inaenda kuwa mbali zaidi mpaka kwenye matunzo ya Afrima na nini. Inshallah Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu tunamuona mbali zaidi. Labda ushauri lolote
Ushauri tu ni hivyo kwamba azidi kuongeza bidii, azidi kuwa na mafanikio kama hivyo. Ushauri wa wapenzi wake ambao wanamuona Nandy katika shughuli zake, wapenzi wale ambao wanamsupport katika muziki, tunaomba wazidi kumsupport hivyo hivyo. Tunamuombea kwa kweli, tunaomba afike mbali, tunamtegemea ni mwanamuziki ambaye atakuwa mwanamuziki mkubwa kwa kweli huko baadaye. Tunaomba hivyo kwa sababu kwa uwezo wa Mungu tunajua kwa kweli anaweza akafika mbali. Tunamuombea sana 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 mtoto wetu.
mama, lolote la mwisho
Mimi tu namwombea kwa Mungu. Napenda kumwambia Nandy kwamba azidi kuwa mtu wa maombi kama anavyoomba. Nandy anaomba. Akiomba Nandy anamaanisha, haombi kimchezo mchezo, anaomba kweli kweli. Kwa hiyo aendelee kumuomba Mungu, nadhani ndio nguzo yake. Aheshimu wakubwa na wadogo. Amjali yoyote aliyoko pembeni yake. Hatua aliyofikia asione wengine kwamba mbona nyie mlikuwa hivi mimi nimefikia hivi, hapana. Huo ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo hata mwingine unajua huwezi kujua wakati wa Mungu ukifika umefika. Wakati wake umefika na Mungu amwekea baraka. Kwa hiyo na yeye ile baraka aliyopewa na Mwenyezi Mungu aitumie kama inavyotakiwa ili baadaye asije akaharibu. Tunampenda kama wazazi, tunamtegemea sana. Tunaomba lolote analolifanya ajue wazazi tuko nyuma yake, na ajitahidi asifanye jambo la kumuuzi mzazi au nini. Japokuwa Nandy sio binti wa hivyo. Ni binti mmoja msikivu, anaelewa, akielezwa kitu na mzazi anasikia. Tunapenda kuwaambia washabiki zake waendelee kumsupport Nandy. Waendelee kumpenda Nandy kama Nandy akitoa nyimbo zake wazipokee pote Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Ulaya, yani kila mahali. Kwa sababu Nandy sio Nandy kwa mimi na baba. Nandy ni kwa Watanzania na wengine kote walioko duniani.
wa Tanzania.
Kwa kweli tunafurahi. Yaani mapokezi ya Nandy kwa watu wake yani yanashangaza. Maana ni mpaka watoto wadogo. Yaani watoto wadogo Nandy akipita mahali ni shughuli kabisa.
Asante sana mama.
Asante.
Asante sana baba.
Asante sana. Haya, asante.
Shukrani sana. Poleni sana.
Asante.
Asante.